Kuu tayari wako ligi daraja ya kwanza, ambao ukiulizwa wametokea wapi ni ngumu zaidi kusema kwamba alianzia wapi na amefika hapa, amefika kwa namna gani. Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto ambazo zimejitokeza, lakini mwalimu pia itabidi aangalie aidha aanze kutafuta mechi nyingi kwa ajili ya hii timu au aanze kutafuta vijana wengine ambao watakuwa na kiu ya mafanikio, ambao wakipangwa kwenye timu watapambana ili kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri.
Rashid Seif, kwenye haya matatu ya mwalimu, tabia kubadilika kwa wachezaji, nidhamu, kiwango kimepungua, kukosa mechi kwa miaka miwili yote ambao wao walikuwa ni wana fainali, lakini miaka miwili yote hawajacheza mechi yote hata ya kirafiki, wanakusanyana wanakwenda kwenye CECAFA wakiwa ni finalisti, alafu shughuli ndio imewakuta mapema tu, hatua ya makundi wanarudi nyumbani.
Na kwanza kuna mengi, unajua jana nakumbuka hata wewe pia tushazungumza nikakwambia nidhamu ya wachezaji wa Zanzibar imeshuka kwa asilimia kubwa sana. Na wakati ambapo wanacheza 2017 Zanzibar asilimia kubwa yao Zanzibar ilikuwa ni kubwa kuliko wao. Yaani walikuwa wanaiona Zanzibar ni kubwa kuliko wao. Lakini wakati wanakuja mara hii ambapo tunazungumza 2019 wengi wao wanaiona Zanzibar ni ndogo kuliko wao.
Wamekuwa wakubwa sasa.
Wamekuwa wakubwa kuliko timu na imewakarimu. Yaani imefikia hatua kila mtu kwenye timu alikuwa ni msemaji. Yaani kila mtu namuona yeye ndo sometimes sio nahodha lakini yeye ndo nahodha. Commitment imepungua, nidhamu, kila mtu anacheza the way ambavyo anavyotaka. Hao hawa ambao walicheza nao wakina Makame, kina Faisal ambao walianza nao kwenye michuano iliyopita ndio ambao walikuja nao, amekuja nao mara hii, lakini still wameshindwa kudeliver kile kile ambacho alikuwa anakihitaji. Ni kitu ambacho nilikizungumza, commitment, nidhamu ya wachezaji wa Zanzibar imepungua. Mchezaji anajiona yupo anacheza timu kubwa, anasema yes, mimi ni mkubwa tayari nishajulikana. Last time walikuwa kwenye mazingira magumu zaidi, wakapambana kuonekana, wakaonekana, wakasahau kule ambapo walipotoka. Na ndio ambayo imewagharimu kwa kiasi kikubwa sana. Ndio maana hata mwalimu Hemed Morocco anakuambia mchezaji nampa maelekezo haya, anaenda kufanya kingine. Katika kitu cha kawaida Makame, Faisal, though sijui kama ndio ambao mwalimu ameathirika nao. Makame, Faisal, Abel Kasim, hawa kipindi kile walikuwa maturity na professionalism yao ni ndogo kwa sababu walikuwa bado wana uchanga, walikuwa bado ni wadogo. Lakini sehemu ambapo walipofika Yanga tayari wamepita kwenye walimu wakubwa baadhi, ambao ukimzungumza Faisal kapita kwa mwalimu Mwinyi Zahera, sasa hivi yupo chini ya mwalimu Charles Boniface Mkwasa. Tayari kuna vitu wamekuwa. Kwa maana vile vitu vilivyowakuza ilikuwa ni rahisi mwalimu kumpa maelekezo mchezaji akayafata vizuri kwa utimamu wa hali ya juu kuliko mara iliyopita ambapo bado walikuwa hawajafika katika level fulani ya kufundishwa na ukubwa. Sasa kipi kinachokosekana? Nidhamu ya mchezaji. Sasa mchezaji anaona mimi ni bora kuliko ambacho ananipa mwalimu. Mara ile alikiona cha mwalimu ni bora ili niweze kufanikiwa. Mara hii anaona mimi ni bora kufanya hichi ninachokifikiria kuliko ambacho anakifikiria mwalimu, kimemwathiri. Mwalimu amezungumza. Lakini by the way pia kundi lao lilikuwa gumu this time. Kundi lilikuwa gumu mno. Watu ambao walikutana nao katika hatua nyingine, mara hiyo wamekutana nao katika hatua za awali, ambapo Kenya alikutana naye finali akapoteza, amekutana naye katika hatua ya mwanzoni, imemwathiri kwa kiasi fulani. Kwa hiyo so far hicho ndio kitu ambacho kimeenda kutokea, lakini mwalimu amezungumza katika commitment, concentration na nidhamu ya wachezaji kwa asilimia kubwa sana. Inabidi wachezaji wakubwa wakae wajitathmini, haya maneno ya mwalimu yamemlenga nani kati yao, na wengineo haya maneno ya walimu yamemlenga nani kati yao, kwa sababu kwa asilimia kubwa anawazungumza wachezaji ambao walitoka Zanzibar wakaenda kucheza Ligi Kuu Tanzania Bara, ndio wameathirika nao. Hasa nani alimlenga, inabidi wajitathmini, ile ni taifa lao, lazima waliheshimu.
Sawa, hiyo ni kuhusiana na Zanzibar, ndugu zetu hawa ambao shughuli kidogo kwa mwaka huu imekuwa nzito kwao na wamejikuta wakitolewa tu kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo ndo hivyo tena mpaka mwakani akifanyika ndo huenda tukawaona tena Zanzibar. Hapa katikati kidogo inabidi utaratibu ZFF pengine kwa kushirikiana na TFF waangalie utaratibu ambapo watakuwa wanaweza kupata mechi kadhaa za kirafiki hapa katikati kuelekea kwenye challenge, angalau miezi 6 kabla ya kwenda kwenye challenge hapa wanapata mechi moja moja walau kwa mwezi mechi moja, ili kuwaweka pamoja na kujenga timu imara ambayo itakuwa inatoa ushindani mkubwa kwenye ukanda wetu huu wa CECAFA. Turudi Tanzania bara.
Unajua kule wenyewe wameingia hatua ya nusu fainali. Hilo la nusu fainali tutalizungumza, lakini mara baada ya kumalizika kwa mchezo ule kulikuwa na mawili matatu kutoka kwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan wale ambao ni wanamichezo wako kule Uganda kwenye michuano ile ya Afrika Mashariki na wenyewe wanacheza pale wabunge hawa. Sasa mara baada ya mchezo mwenzetu Thabiti Zakaria Chumwi Zaka za Kazi alipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wabunge kuhusiana na wanavyoiona timu ya Tanzania Bara kwenye michuano ya mwaka huu.
Fainali. Mchezo huu ulipata bahati ya kuhudhuriwa na wabunge wengi ambao wako hapa Uganda kwa ajili ya michezo ya Afrika Mashariki na Kati. Wataongea hapa moja moja kwa namna ambavyo wameuona mchezo huu na namna ambao wamepokea Tanzania Bara kufuzu kwa hatua nusu fainali.
Kwanza naitwa Ahmed Juma Ngwali, mbunge lakini kocha wa timu ya Bunge. Kiukweli mchezo ulikuwa mzuri, lakini kulikuwa kuna ukosefu wa utengenezaji wa nafasi. Penetration pass kwa ajili ya kufunga magoli hazikuonekana kabisa. Na hii ndio tatizo la Tanzania kwa sasa, kwa sababu mpaka sasa katika mechi tatu wamefunga goli moja. Hiyo ni average ndogo sana. Wanatakiwa mwalimu akae na atengeneze na afundishe wachezaji namna ya kutengeneza nafasi ili tuweze kuendelea na mashindano huko mbele. Sawa.
Mechi ijayo ya nusu fainali kwa asilimia kubwa ni Uganda. Uganda kama umeshawaona unazungumziaje?
Uganda always ni wazuri. Siku zote Uganda ni wazuri na wanacheza mpira mzuri na mpira wao ni wa ushindani. Na kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki Uganda ni wazuri zaidi ya timu zote. Na tujiandae tu kwa ajili ya kupambana na Uganda kwa sababu Uganda kama unavyojua ni wazuri na tunahitaji tushinde. Sasa otherwise tusipojipanga kwa michezo yetu tunayocheza nao sasa hivi, tusipoangalia tunaweza tukatoka mapema. Lazima washambuliaji wetu wawe makini, wawe sharp katika ufungaji wa magoli. Tukiwa sharp tunaweza tukashinda. Wakaze. Tunawategemea na Watanzania wanawategemea.
Mara ya mwisho Tanzania Bara kufika nusu fainali ya mashindano haya ilikuwa ni 2013. Ni miaka mingi sasa. Kipande hiki cha katikati hiki unaweza kukizungumziaje?
Kwanza mimi naitwa Hamidu Bobali, mbunge wa Mchinga. Kwanza niwapongeze leo kwa kupata matokeo mazuri ambayo yametupeleka nusu fainali. Kweli tulikuwa na wakati mrefu hatukufika hii hatua, lakini nimeona football, nimeona defense nzuri, nimeona viungo wamecheza vizuri sana. Tofauti ni kidogo tu kwamba namna ya kuscore ilikuwa iko shida, lakini kocha naamini ameona, lakini kiukweli timu iko vizuri, inaleta kabisa hamasa kuja kuiangalia na kuja kuitazama timu yetu iko vizuri.
Huwa tunalalamika sana kwamba makocha wazawa wana uwezo mdogo kwa mashindano haya kwa timu ya taifa, lakini unaona timu hii ina Juma Mgunda, ina Zuberi Katwila, ni makocha wazawa wanacheza mpira wa Tanzania na wana vijana wao hawa wote wanacheza ligi ya Tanzania. Maendeleo ya wachezaji na makocha unayazungumziaje?
Maendeleo ni mazuri kwa sababu hata leo kama umeangalia kwenye listi ambayo imecheza hapo 11 kwamba utakuja kukuta kwamba kuna wachezaji wageni kama mfano yule beki mbili ambaye yuko pale. Ukija ukamtazama Mwamnyeto ambaye amevaa jezi namba 6, ukaja ukatazama kwenye striker huyu Mchimbi pia naye tunaweza kusema kwamba ni mchezaji mdogo. Kwa hiyo maendeleo kwa wachezaji ni mazuri, na kwa sababu tumetoa vipaji vipya na umeona jinsi Nchimbi alivyo fight. Lakini pia kuna mchezaji aliingia hapa na jezi namba 16 naye pia umemuona katika wachezaji Mkandala, lakini pia aloingia jezi namba 3 wa mwisho kabisa aloingia, utakuja kuona kwamba maendeleo ya soka sasa tunapiga hatua.
Cleophas Mkandala.
Kama kimaendeleo basi tunakwenda vizuri. Kwa hiyo na wao wamecheza vizuri na tunaamini kwamba tunaweza tukaendelea kuliko kutegemea wale wale wa zamani.
Umeangalia mchezo wote kwa muda ambao umeingia na mpaka matokeo yaliyopatikana, unaweza ukayazungumziaje?
Matokeo kwanza ni mazuri, nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wachezaji wetu na walimu. Tuna timu nzuri hasasa kuanzia nyuma, golikipa na defense inacheza vizuri sana, lakini cha muhimu kama mwalimu alivyoona, yani tumekosa magoli mengi, hasa kulikuwa kuna ushirikiano mzuri. Haya mabadiliko ya mwisho aliyoyafanya, umeona amechelewa sana kuyafanya, lakini baada ya kufanya ameleta impact nzuri na timu unaona ilibadilika. Tulianza kuenda mbele zaidi kutafuta magoli, hata timu pinzani wakaanza kupoteza muda zaidi, walikuwa katika hali mbaya zaidi.
Mheshimiwa, mechi tatu goli moja, timu ya taifa Tanzania Bara.
Naam. Ni kweli.
Wewe unajua mpira, hii inaweza kawa inachangiwa na nini?
Ni kweli, lakini moja ambayo nataka niseme, sisi ambao tumeshuhudia uchezaji wa timu yetu ya taifa hapa, na leo ni mechi ya pili sisi tunashuhudia, ni timu inayofanya vizuri. Sisi tumekuwa tukifuatilia huu upungufu ukame wa magoli isiwatie hofu sana Tanzania. Unajua makocha wanaingia na game plan kwa sababu nakuwa na tahadhari. Tulivyopoteza ile mechi ya kwanza ile ilituweka katika mazingira magumu. Sasa lazima makocha waingie na game plan ambayo haileti madhara zaidi. Na kwa kweli imelipa. Maana sasa tunakwenda tunasonga mbele sisi na wale wengine ambao wanaongoza. Maana yake nini sasa? Kule sasa kocha anakwenda kufunguka.
Tunakwenda kuchezesha mpira mzuri na tunahakika kwamba tutakuwa na magoli mazuri. Tutakuwa na magoli mengi. Ukiangalia kwa mfano game ile sasa hivi dhidi ya Sudan, timu yetu ya taifa imecheza vizuri. Umeona kabisa yani, na substitutions zilizofanyika kipindi cha pili zimetupa matumaini. Kwa hiyo mimi naomba Watanzania wasikate tamaa, tuendelee kuambia wachezaji wetu timu yetu imejipanga vizuri, tumeona mpira unaridhisha na hata ambao walikuwa wanacheki kwenye television naamini kwamba wana moves zilikuwa nzuri. Isipokuwa tunaamini kwamba makocha watakuwa wameshaona yale mapungufu ya kutuwezesha kufunga magoli mengi zaidi mbele ya safari. Asante sana.
Mheshimiwa, nusu fainali dhidi ya Uganda, wamecheza mechi zao, wameshinda zote. Tanzania Bara imeshinda mechi moja tu katika mechi tatu ambazo wamecheza. Tofauti hii ya matokeo ina maana, inaweza kuleta maana yote kwenye nusu fainali
Inaweza ikaleta maana, lakini maana kuu na maana kubwa ni ile kuqualify kwenda nusu fainali, kwamba Kilimanjaro Stars imequalify na kwamba Uganda wamequalify licha ya kuwa wameshinda mechi zote, licha ya kwamba Kilimanjaro Stars imefunga goli moja katika mechi tatu. Lililo kubwa kwamba ile tumequalify. Unajua, unapocheza katika hatua ya awali na hatua ya mtoano kuna mabadiliko namna ya uchezaji, upangaji wa timu na kila kitu. Kwa hiyo pamoja na kwamba wao wameshinda sana, sisi tumeshinda goli moja mechi tatu, mimi naamini katika nusu fainali tutabadilika na tutacheza kama vile mchezo wa kufa na kupona. Asante.
Haya, hao ni wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wako kwenye michuano ya wabunge wa Afrika Mashariki ambao wanafanyika pale pale Uganda kwenye uwanja ule ule wa Lugogo. Huwa wanacheza mapema sana asubuhi kabla ya michezo ya jioni. Mmoja wapo ni mbunge wa Manonga Seif Gulamali, nimemwona hapo akizungumza, lakini pia William Ngeleja mbunge wa Sengerema naye pia nimemwona, mmoja kati ya wanamichezo ambao hawa wanajitokeza kwa wingi sana kwenye michezo mikubwa mikubwa ya Simba na Yanga na kwenye mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na michezo, huwa mara nyingi sura zao si ngeni kuziona kwenye matukio kama hayo. Wametoa ya kwao ambayo wao wameona ndio mchango wao na vile ambavyo michezo hiyo wameiona. Sasa bado tuko pale pale Lugogo, Kampala, Uganda, na wakati huu Heri Salum, yeye ni mwandishi wa habari akiripotia channel ya taifa ya Zanzibar ZBC, na pia ni mchambuzi wa soka. Mara nyingi tunakuwa naye kwenye Kombe la Mapinduzi na yupo kule na yeye akifuatilia michezo hii, na alipata nafasi ya kukutana na Thabit Zakaria na akatoa maoni kwa namna ambavyo ameona michuano hii mpaka sasa.
hapa.
Naam, kwamba mashindano yalikuwa mazuri na mimi naitwa Kheri Salum, ni kocha wa LSNB ya shirikisho la soka barani Afrika, lakini vile vile ni mchambuzi wa soka na ni mwandishi wa habari wa ZBC TV. Kikubwa kwamba mashindano ya mazuri, lakini yani hayajakuwa vizuri ki technical, kwamba tunaziona timu nyingi ambazo ziko hapa tukiunganisha na technically ya kiufundi ziko tofauti. Kwa hiyo kubwa zaidi hasa makocha wa Tanzania, maana yake nikizungumzia Tanzania makocha Kilimanjaro Stars, kocha wa Zanzibar Heroes waangalie technical ambayo itaweza kuisaidia Tanzania kimpira. Tukiangalia Tanzania bara, lakini vile vile hata Tanzania visiwani hawajacheza ule mpira ambao sisi tunauhitaji. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwamba tunaangalia Zanzibar ni sehemu ya Tanzania na timu ambayo imecheza hapa pamoja na Zanzibar imepewa nafasi, lakini kwamba tunataka kuwa na vikosi bora katika timu ya taifa ya Tanzania. Tutavipata vipi vikosi bora? Lazima tuanze katika mashindano madogo madogo kama haya. Mashindano madogo madogo kama haya ya zone, tunapoita vijana wachanga wa kupewa nafasi wa kuweza kucheza vizuri, basi tutakuwa tunacheza vizuri, kwa sababu kitu ambacho kinanisikitisha mimi mashindano kama haya kumuita kama Kelvin Yondani ni mtu mzima ambaye anakubalika. Kwa hiyo yule alikuwa apewe nafasi watoto wadogo. Kwa mfano kama mchezaji ambaye anacheza Coastal Union alikuwa anafunga Central Defender na Kelvin Yondani ni Mwamnyeto, ni mtu mzuri, alikuwa anacheza vizuri. Kwa hiyo hawa ni wa kuwapa nafasi ili mbele tupate kikosi kizuri zaidi timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo tucheze kwa ajili ya Tanzania, tusicheze kwa ajili ya Zanzibar ama bara, kwa sababu tukifanya kwa ajili ya Tanzania tutapata vikosi ambavyo vya kushiriki katika mashindano ya CHAN ya kukumbania World Cup, lakini vile vile pamoja ya AFCON. Kwa hiyo tutapata timu bora. Kwa hiyo makubwa zaidi wakuu wa mabenchi ya ufundi kwa mfano kama technical director wa TFF. Haya ni mashindano muhimu kabisa kwetu sisi kwa ajili ya kukuza vijana, sio kuwachukua watu wazima tukawaingiza sehemu kama hii alafu wao tunaenda kwenye AFCON. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ingependeza zaidi katika mashindano kama haya Tukachukua kikosi ambacho cha kwenda kucheza CHAN. Januari tuna CHAN. Lakini je, CHAN tuangalie timu ya taifa ya Uganda. Wale wachezaji wote ambao wamecheza katika timu ya taifa ya Uganda ndio wachezaji ambao watakwenda kucheza CHAN. Kwa hiyo wanapata mazoezi mazuri, hata wakifika katika CHAN basi wao ni wachezaji ambao watakuwa vizuri. Kwa hiyo wenzetu wanatufundisha vitu lakini sisi hatufahamu. Hilo la jengine. Lakini kitechnical wachezaji wetu wa Tanzania wanakuwa wanashindwa kucheza katika ule mfumo wa system. Maana yake kusema system, kuna formation. Formation ni kitu ambacho kimeganda. System ni kitu ambacho kinafanya kazi. Inakuwa vigumu wakicheza 3-5-2 ama wakicheza 3-4-3, wanakuwa wanashindwa kucheza na ule mfumo mwanzo mpaka mwisho. Nafika wakati wanachoka, lakini tofauti na wa Uganda, tofauti na Kenya, ni watu ambao wanacheza kwa discipline mwanzo mpaka mwisho. Mpira ni discipline. Kufunga kama tunavyojua sasa hivi Tanzania hatuna wafungaji, tuna wabahatishaji wa kufunga, kwa sababu tukiangalia hapo nyuma kina mtu kama Machupa, Olomboka Makwingwe, hao ndio walikuwa magoli scoring. Kuna goal scoring na best finisher. Hasa hao walikuwa ni best finisher wa Tanzania, timu yoyote wanaweza kufanya vyovyote, lakini sasa hivi hatuna watu kama hao. Kwa hiyo lazima walimu wa Tanzania waamke juu ya kuwafundisha sana wachezaji wetu ili tuweze kupata wachezaji bora. Hata mashindano kama haya ya zoni tunaweza kuongoza. Unaweza ukadharau ukasema mashindano madogo, lakini haya unapofanya vizuri basi hata mtu akikutana naye anajua amekutana na mtu anakuogopa. Kwa hiyo yote kwa yote tujitahidi juu ya kuwafundisha vijana, lakini vile vile tuwekeze kwa vijana zaidi ili waweze kutusaidia.
Haya, huyo ni Heri Salum, ni mwandishi wa habari na ni mtangazaji pia wa vipindi vya michezo ZBC pale Zanzibar, lakini pia ni kocha wa mpira wa miguu na ana leseni B ya CAF. Kwa hiyo anapozungumza kidogo unaweka huo uzito kwamba ni mwandishi wa habari za michezo, yuko kwenye TV ya taifa Zanzibar ZBC na ni kocha mwenye leseni B.
Na mchambuzi pia.
Kwa hiyo na ni mchambuzi pia wa soka. Kwa hiyo si jambo dogo dogo akizungumza. Kuna vitu yeye anasema hajaviona viona. Kwa sasa tuende kwenye mapumziko kidogo, alafu tukirejea tutakuja tuongelee tena kwenye engo nyingine. Bado tuko Kampala kwenye joto joto lile la CECAFA. Unajua kule Uganda kidogo kuna baridi, sisi tunawapa ujoto joto. Kapumzike kidogo afu tarejea. Naam, tumerejea mara baada ya kupata mapumziko mafupi hapo, na sasa huu ni muda ambapo tunakwenda kuiangalia sa Kilimanjaro Stars. Lakini kwa wale ambao ni wahusika wa moja kwa moja kule ndani, kwa maana wachezaji, walimu, wao wanasemaje kuelekea kwenye mchezo huu. Na bado uko kwenye joto la CECAFA, usisahau ni kila siku saa 3:30 mpaka saa 4:30 mpaka michuano hii itakapomalizika. Kumbuka siku ya Jumanne ndio itakuwa nusu fainali ya kwanza, na baada ya hapo tutaenda mpaka kwenye fainali. Lakini pia kesho tutakuwepo hapa, lakini tutazama ndani kidogo. Tutazungumza na watu wao wanasemaje hususani hapa Tanzania kuhusiana na hatua ambayo imefikia, lakini pia tutaenda kimbinu, tactics kidogo, tutakuonyesha hali ilivyokuwa kwenye hatua yote ya makundi. Kwa hiyo nakupa kama kionjo tu cha kesho. Aishi Manula, goalkeeper wa timu ya taifa ya Tanzania na pia Kilimanjaro Stars, ziko mbili hapo. Timu ya taifa ni ile ya jumla ya bara na visiwani, lakini pia Kilimanjaro Stars naye pia alikutana na Thabit Zakaria nje ya uwanja wa Lugogo na akawa na machache kuzungumza kuhusiana na michuano hiyo.
Ya, nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Bara Aishi Manula ndo alikuwa akihakikisha kupanga defense yake na kuhakikisha kile ambacho kwa inahitajika angalau pointi moja kupatikana na timu kuingia nusu finali. Aishi, timu imeingia nusu finali japo haijapata goli, lakini kitu cha msingi ni matokeo. Sasa unaizungumziaje nafasi mechi inayokuja ya nusu finali kucheza na wenyeji Uganda?
Yes, ukizungumzia mechi inayokuja dhidi ya Uganda, tunacheza dhidi ya mwenyeji na tunajua Waganda wana timu nzuri na Uganda Cranes ni timu nzuri pia. Lakini hii ni tournament. Ni mashindano ambayo mtu yote anaweza akashinda na sehemu yoyote, kwa sababu tumeanza mashindano hapa na ni matumaini yetu tangu tumefika kuanzia mazoezi mpaka hivi leo, nadhani miili yetu tunajiona kama ni wenyeji tu, ni hapa hapa, ni hapa hapa Uganda. Kwa hiyo nadhani ni mechi itakuwa ya ushindani, ni mechi ya kupambana, na sisi lengo letu ni kuchukua ubingwa, na ili tuchukue ubingwa lazima tumfunge Uganda akiwa ndani ya uwanja wake wa nyumbani.
Lakini turudi kwenye mchezo wa leo. Wewe ulikuwa nyuma kule, maanake unaona kila kinachoendelea mbele yako. Goli halikupatikana, ni plani labda mwalimu ilikuwa au ilikuwa kuhakikisha kwamba tusifungwe kwanza kabla hatujapata goli la kufunga?
Unajua mchezo wa leo ulikuwa una ugumu wake, hasa kwa sababu ulikuwa wenzetu walikuwa hawana cha kupoteza.
Ilikuwa ifanye chochote vile, ni lazima wao waweze kushinda ili waweze kwenda kwenye raundi inayofuata. Walikuwa kwa hiyo hata uchezaji wao walikuwa wanacheza hawana cha kupoteza, na maana hata kuangalia kipindi cha pili hasa walikuwa tu wamepush timu kwetu. Kwa hiyo maana imetupa sisi power zaidi pia kuendelea kupambana, kwa sababu tulikuwa tunajua na siku zote tulikuwa na matumaini makubwa zaidi ya kuendelea kupambana, kwa sababu tunajua kubaki matokeo ya bila kwa bila ni mbaya zaidi. Ni heri tulikuwa tunaongoza 1-0 au 2-0, lakini kubaki matokeo ya bila kwa bila ni mbaya zaidi, kwa sababu wao walikuwa na uwezo hata dakika 90 wakipata goli na maana kila kitu kimeharibika. Kwa hiyo ilikuwa ni tuhakikishe kwanza tusiruhusu goli, alafu kufunga ifuate. Japo tulipata nafasi ya kufunga lakini hatukuweza kuzitumia, lakini ilikuwa main point yetu kwanza ni kutoruhusu goli katika goli letu. Ya, shukrani.
Ulinzi cha msingi ni kulinda kilichokuwepo kisipotee, kwa sababu sare ilikuwa inapeleka timu nusu fainali.
Kwa akizungumza ndo hivyo, ametoa yale ambayo yeye ameona ni muhimu kuelezea Watanzania. Lakini kwa upande wa walimu, wao wanasemaje? Sasa kocha wa Kilimanjaro Stars kwa maana ya Juma Mgunda, lakini pia kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Etienne Ndayiragije, wote wamezungumza na Thabiti Zakaria na wana yapi? Hebu tuwasikie, maana hawa ndio walimu tunawategemea kwa vikosi vyote, Kilimanjaro Stars pamoja na Taifa Stars, kwa sababu kwenye Taifa Stars pia Mgunda kule ni msaidizi.
Cha msingi ni kulinda kilichokuwepo kisipotee, kwa sababu sare ilikuwa inapeleka timu nusu fainali. Lakini nataka uniambie kitu kimoja, nusu fainali ya kwanza tangu 2013 unaizungumziaje?
Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah kwa hichi ambacho ametupatia mpaka hivi sasa. Kingine ni washukuru Watanzania wote kwa dua zao na sala zao na uzalendo wao juu ya timu yao. Na kubwa zaidi ni washukuru vijana wangu kwa kazi kubwa walioifanya mpaka leo kesha timu inaingia fainali baada ya muda mrefu, nusu fainali baada ya muda mrefu. Kubwa najua tunacheza na wenyeji, ni mechi ambayo naamini itakuwa ni tough kwa kuwa tunacheza na mwenye mashindano. Lakini nikwambie kitu kimoja tu, tumetoka Tanzania kuja kushindana kwenye mashindano ya Senior Challenge Cup. Tumekuja hapa na tuko tayari kushindana mpaka dakika ya mwisho na mwisho yote kupata matokeo yaliokuwa mazuri.
Mechi tatu goli moja kwenye nusu fainali ni aidha ufunge, yani huko mbele sasa magoli ndio yanayoamua. Approach inaweza kubadilika, kuna sehemu kwa twist labda kwa kufungua timu zaidi.
Hapa nikwambie kitu kimoja, tunakwenda kucheza mechi ambazo sasa hivi ni za mtoano. Kwa kuwa mechi ya mtoano ina mpangilio yake na mikakati yake. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja, tunaenda kujipanga vizuri jinsi gani tutaweza kucheza katika mchezo ya mtoano. Nikuhakikishie tu kwamba vijana wako tayari kupambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Baada ya mchezo huu unawapa mapumziko siku moja afu baadaye muendelee au mabarafu yanaendelea?
Leo tunaendelea na barafu kwa sababu kesho tuta train. Kwa hiyo recovering yao itapata kutokana na barafu tutakayoweka. Kesho watapumzika the holiday, na Jumatatu tutaangalia jinsi gani ya kufanya.
Asante sana.
Mbarikiwe sana.
Kama mashindano haya hahusiki kabisa na timu kwenye kupanga vikosi wala ni unaangalia vijana wako wanavyoendelea. Hadi sasa kufikia hatua hii ya nusu fainali ambayo tunakwenda, kuna maeneo gani ambayo umeona yanazidi kuboresheka tangu umeanza kuona mechi ya kwanza kwenye mashindano haya?
Nashukuru kwa sababu kuna ile mfumo au style kwa tunacheza, kuna kitu unaona kama kweli kinaendelea nasema kuzoeleka kwenye timu. Alafu pia na kuna position ambayo ya watu wengine wapya wameingia kama kina Mwetegereza, nimeona kuwa tulistruggle sana kwa hii position, lakini up to now ni mtu wa kweli anatoa matumaini. Ninaona kama ameniimpress sana, na pia kuna wengine wameingia wa Cleophas, wengine unaona kuwa yes, nilimrudisha tena niona kina Dirunga tena wamerudi nafasi ya katikati, kuna improvement. Kwa hiyo ule upana wa kikosi na katika kuzoea, na wengine kina Nchimbi kina Nonga wameingia, unaona kuwa kuna kwa kweli kuna there is hope. Na upande wa Zanzibar niliona kuna wengine vijana kama watatu ambao kiweka na Mwinyi, najua tuko na tatizo pia na left back kwa ile height yake, niliona alikuwa na siku nyingi simuona anacheza, lakini nimeona imefurahisha sana na imani kuwa inatuongezea tena kitu kwa timu zetu ile ya Taifa Stars.
Goalkeeper wa Zanzibar umemwangalia pia?
Basi nitaangalia wengine wote, yani simuone bana.
Kwa ukuta wote nimewaangalia timu yote nimeona. Ndio.
Unamzungumziaje?
Iko vizuri, nimeona kwa hiyo kuna ni kama kisi nimesema kuna position nyingi hata kwenye upande wa Zanzibar wala timu yetu. Kuna kitu kweli kimeongezeka, nimeona kuwa na imani kama tunaendelea kupata tena timu ambayo iko bora zaidi.
Unaweza ukafikiria safari fulani wakati unakwenda kuita kikosi cha timu ya taifa, ukaita wachezaji wa bara peke yao na wa Zanzibar peke yao, ikachezwa mechi ili upate wigo mpana wa kuchagua wachezaji kwa ajili ya mechi fulani.
No, siwezi fanya hivyo kwa sababu mimi ni kocha wa zote. Siwezi kubagonite hii timu na hii huko. Hapana, mimi nahitaji ni selection. Hata huyo muda naupata wapi? Nikipata hata siku 4 ya kufanyisha mazoezi ile timu yote, nashukuru Mungu. Kwa hiyo sina hiyo muda kwa hiyo kwa kusema nifanye hiyo, na siwezi fanya hivyo. Hata ningeupata nitaita wote ili niandae, kwa kutokana na muda nakuwa niko nao ni muhimu kwa timu. Asante sana. Shukrani.
Hilo ndo lilikuwa muhimu yeye kwake kwa jinsi alivyoliona. Tuanze na kocha Mgunda. Yeye anasema wanaelekea kwenye mechi za mtoano. Mechi za mtoano zina mikakati yake. Kwa swala la kupata magoli, tulipata goli moja kwenye hatua ya makundi, hoja ile kwanza inaondoka. Maana hapa ni mtoano, kuna mikakati yake. Michael, mikakati ya mtoano inakuwaje?
Hoja ya hiyo ambayo aliipangua, mimi nafikiri isipanguliwe, iendelee kuwepo. Unajua haya ni mashindano na wakati mwingine kinazungumzwa kutokana na performance yako kwenye mashindano. Kilimanjaro Stars hawana rekodi nzuri kwenye safu ya ushambuliaji kwa sababu mechi tatu wamefunga goli moja. Hilo haliepukiki kulizungumza, lazima tulizungumze kwa sababu goli 4, alafu tunakutana na Uganda ambaye katika michezo minne amefunga goli 10 na ameruhusu goli 2.
Kukutana na mtu ambaye kwenye mechi moja kafunga goli 4, mnakutana naye nusu finali.
Maana yake ni kwamba ana safu nzuri ya ulinzi, ana safu nzuri ya ushambuliaji. Kwa hiyo kuiondoa hiyo hoja ya kwamba timu inaendaje kwenye mechi hii wakati mechi tatu timu imefunga goli moja, hiyo sio rahisi sana kuiondoa. Lazima lazima tuzungumzie hapo pia.
Lakini mikakati tofauti kwenye mikakati.
Mikakati ni tofauti. Mikakati inaweza ikawa tofauti kwa sababu unaenda kwenye mechi ambayo unahitaji goli zaidi. Yaani unatakiwa utengeneze nafasi na ufunge. Na katika hatua hii ndio umuhimu wa kutengeneza nafasi na kutumia kila nafasi, ndipo ambako utakuja kuonekana. Kwa sababu unatakiwa ushinde, uendelee na mashindano. Ukiruhusu, ukifanya kosa, ukifungwa, unaondoka. Kwa hiyo ndio maana nikasema ile hoja ya kusema kwamba hii ni hatua ya mtoano, labda pengine kuna mikakati yake, ni sawa kuna mikakati yake, lakini ule mwendelezo wa safu ya ulinzi au safu ya ushambuliaji haiwezi kuacha kuzungumza katika hatua kama hii. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni mechi ngumu, lakini naamini kabisa Watanzania wengi tunatamani sana timu yetu iendelee katika mashindano, lakini mwenendo wa timu kidogo watu wengi wamekuwa wanaona yani mbona hatufungi?
Mbona hatufungi?
Yani mbona hatufungi?
Hatushangilii magoli.
Yani unajua, kwa hiyo ni kitu ambacho inawezekana pia mwalimu changamoto, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wameingia kwenye timu na kwenye mashindano ya muda mfupi ya namna hii, hata plani zake za mashindano huwa zinakuwa ni tofauti, kwa sababu unajua kabisa hapa nina wiki mbili tu za kuweza kuchukua kombe, na wiki mbili labda na wiki moja na siku kadhaa za kuweza kuingia finali, nusu finali au finali. Kwa hiyo plani zake huwa zinakuwa tofauti. Sasa labda pengine kwenye mchezo wa nusu finali tutaona pia approach ya mwalimu ya kuja kwenye huo mchezo, lakini mchezo ambao unajua utakuwa ni mgumu kwa sababu
Michael, umekata tamaa na Kilimanjaro Stars kwenye nusu finali?
yaani sina maana kwamba nimekata tamaa. Naamini inaweza ikafanya vizuri. Lakini rekodi zake tangu mashindano yanaanza kidogo zimeanza kutia mashaka. Sina tatizo na mwalimu, sina tatizo na kikosi, ila inaonekana ile falsafa, zile mbinu ambazo anaingiza mwalimu kwenye kikosi pengine unaweza kusema zimechelewa kufanya kazi kulingana na muda wa mashindano, au wachezaji wamekuwa wazito zaidi kumuelewa mwalimu kwamba anataka nini, na muda ndio umekuwa tatizo kwa haya mashindano.
Au wachezaji wamekuwa wazito kuzielewa? Rashid Sefu ni mtaalamu wa mbinu na kesho bila shaka utatupatia mbinu kadhaa hapa. Tuachane na mbinu ambayo Kilimanjaro Stars wameitumia kufika kwenye hatua ya nusu fainali. Mbinu ya kucheza hiyo nusu fainali kwa timu kama ya Uganda, kwa faida ya watazamaji, wewe ukiwa ni mtaalamu wa mbinu, umewaona Uganda wanavyocheza, wanakwenda kucheza na Kilimanjaro Stars ambao umewaona wanavyocheza kiasi kwamba wamepata goli moja kwenye mechi tatu.
Yeah.
Wanakutana na watu ambao wanafunga goli 10 kwenye mechi hizo hizo tatu, mchezo mmoja wakifunga goli 4, yani wanatengeneza na wamekosa kuna nafasi nyingine wamezipoteza katika hao magoli 4 waliofunga. Kimbinu Kilimanjaro Stars wanatakiwa waingie vipi?
Hatuwezi kusema Kilimanjaro Stars wanatakiwa waingie vipi, lakini mwalimu ndo anaifahamu jinsi gani mbinu ambayo atakaingia, lakini Kikubwa tunatakiwa tufahamu tunaenda kukutana naye ni timu ambayo inacheza katika mbinu za aina gani, ili watu walijue Uganda. Unajua katika timu zote, timu ambayo inacheza soka la chini la kuvutia la kufundishika ni Uganda. Uganda wanacheza soka la hali ya juu sana, na ni miongoni mwa walimu ambao ni Muirish. Ukimfuata Jonathan ni Muirish, lakini staili yake haitofautiani sana na the way ambavyo Pep Guardiola anahitaji timu yake iwe inacheza. Kwanza mfumo wake ni 4-1-4-1, kwa maana na mabeki wanne, kiungo wa katikati ambaye ni kiungo nambari 6 ambaye anacheza Shafik Kagimu, afu mbele yao anacheza viungo wanne, lakini sana nimevutiwa na viungo wao wawili, Allan Okello, Bright Anukani ambaye anacheza mbele yao.
Shafiki Kagimu.
Mbele yao anacheza Fahad Bayo. Style of play, touch ya kwanza goalkeeper anatakiwa iende kwa beki wa kati.
Beki wa kati.
Yes.
Mara zote kipa anamwanzia beki wa kati.
Mara zote yeye beki wa kati, wa kushoto ama wa kulia. Akipelekwa mpira kwa beki wa kulia ama wa kushoto, obvious beki atakuwa anamtazama fullback. Kagimu kazi yake anasogea kufuata direction ya mpira. Kwa maana akisogea akienda kushoto, kati ya beki wa kati huyu na fullback na yeye wanatengeneza pembe tatu, pembe tatu ambayo inakuwa na option ya wao kupasiana. Ikipelekwa kwa beki wakati mwingine anasogea, anatengeneza triangular shape kati yake, yani shape ya pembe tatu kati yake yeye, fullback mwingine na yeye. Kwa hiyo huwa ana support. Lakini nyuma yao wanacheza Allan Okello, anacheza na Bright Anukani. Na ndio system ya namba 6 yote kama hiyo shape ambayo inaonekana hapo. Bahati mbaya sana tungekuwa tuna libero tungejaribu kuonesha kiasi fulani ya jinsi gani ambavyo Uganda wamekuwa wakicheza ni kitu ambacho kina impress, lakini kuna njia ambayo pia technique ambayo wanaifanya.
Kesho tutaweka.
Burundi ni katika mchezo ambao walianza wao wakacheza vizuri. Mchezo dhidi ya Burundi, kuna wakati Burundi waligundua kazi ya Kagimu kwamba Kagimu anacheza kwenye role hii. Wakati ambapo walimmark Kagimu, Anukani ikiwa mpira unaenda kushoto, Anukani akawa anashuka, anapokea yeye mpira, Okello anasogea juu. Mpira ukiwa unaenda katika upande wa kushoto, Okello anashuka, Anukani anasogea juu. Kwa hiyo wana aina fulani za movement ambazo kama hampo makini wanawachanganya hasa midfield wao ukiwatazama. Kwa hiyo ni vigumu kucheza dhidi yao, lakini ni rahisi kama ukiwa umewasoma vizuri, kwa sababu wana system ambayo tayari inaeleweka, mnaijua ni hii. Ni ugumu kwenda kucheza na timu ambayo huijui inachezaje, ukajua namna gani ambavyo unaweza kuimark, lakini kwa jinsi ambavyo Uganda ambao wanacheza wana aina ya uchezaji, lakini vile vile unapowa mark sana wanapiga mipira mirefu, wanafahamu wana striker ambaye ana uwezo wa kupiga mipira kuzuia Fahad Bayo. Mipira mirefu ana hold, anacheza second ball ama tunasema touch kwa midfield wake, na mfano wa goli ambalo amefunga Anukani Bright katika mchezo wa kwanza dhidi ya Burundi ni aina ya magoli ya namna hiyo. Kwa hiyo ni timu ambayo imekuwa ina aina nyingi sana ya uchezaji, lakini sifa yao kubwa, mwalimu wao amewaambia unapopoteza mpira press. Yaani soon ukipoteza mpira kisha mnawa press mpira tunabaki nao. Mnawa press wapinzani mpira tunabaki nao. Kwanza wanamnyima mpinzani ule uhuru wa kukaa na mpira, lakini wana aina fulani ya mpira ambao tayari wanaonekana wameelewana, chemistry ya kutosha katikati. Wana viungo wawili ambao mmoja technically ni mzuri kwenye flexibility kwa maana Allan Okello, na mwingine ni mzuri kwenye creativity kwa maana Anukani Bright ambaye ana magoli mawili, Okello ana magoli mawili. Lakini wana kiungo ambaye ndiye anaifanya Uganda icheze, yani yeye Uganda inacheza kupitia yeye, Shafik Kagimu. Tukianza kwa Shafik Kagimu tutaanza kuimark Uganda vizuri. Tukimwachia uhuru Shafik Kagimu, tumemwachia uhuru Anukani Bright, tumemwachia uhuru Allan Okello acheze na obvious atatuadhibu. Kwa hiyo tuanze na Shafik Kagimu. Uzuri wake ana namba 6 ambaye anamtegemea, ambaye ndio player maker wao. Wanamtegemea timu icheze kupitia yeye. Na baadhi ya walimu wameshajaribu kudisplay aina hiyo, wanakuwa na namba 6 ambaye ndiye anachezesha timu. Sarri alikuwa anamtumia Jorginho, tuliona sasa hivi Manchester City wanamtumia Rodri. Hasa tukiwa tuna aina hiyo ya system ya kujaribu kummark yeye, timu isipitie kwake yeye, tutawalazimisha wapige mipira mirefu.
Naam.
Obvious Mwamnyeto na Yondani wana uwezo wa kuicheza, lakini Uganda ni miongoni mwa timu ngumu ngumu mno kucheza nayo.
Bila shaka kwa mimi ukiniambia nianze kukabidhi majukumu, basi Shafiki Kagimu nitamkabidhi kwa Mzamiru Yassin.
Bwana Mzamiru wewe tembea naye huyu bwana, atakapokuwa kuwa wewe. Alafu yule Anukane ambaye yuko juu au yoyote ambaye atapangwa na mkabidhi kwa Nungunungu. Unamjua Nungunungu? Jonas Mkude. Maana Mkude anacheza kwenye eneo lake. Maana Nungunungu siku zote yuko kwenye shimo, ukiingiza mkono tu hiyo miba basi ndo utakutana nayo. Kwa Nungunungu pale bila shaka atakuwa anakatakata umeme. Mwalimu Etienne Ndayiragije kwa kumalizia, anasema Mwaita Gereza amemimpress. Sasa unajua kumimpress yani amemfurahisha, yani ameonea, amemshawishi kwamba upande ule wa kulia ulikuwa na matatizo kwa muda mrefu.
Yaani amemshawishi.
Lakini pia anasema amemwona Haji Mwinyi Ngwali upande wa kushoto. Kumbuka Kilimanjaro Stars wamekwenda Uganda na mabeki watatu wa kushoto. Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Gadiel Michael na Nixon Kibabage.
Gadiel.
Afu mwalimu wa Stars anasema Haji Mwinyi Ngwali.
Katika mazungumzo yake ukiona anavyomzungumzia Haji Mwinyi, amezungumzia, amekwambia H Kimo. Inawezekana pia ukianza kuchambua mchezaji mmoja mmoja katika timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes, Haji Mwinyi unaweza kusema kwamba hakuwa labda pengine na mchezo mzuri, hakuwa na kiwango kizuri kile ambacho tumemzoea kuwa nacho, lakini huyu ni mchezaji ambaye tayari ni mzoefu, amecheza klabu kubwa na mwalimu kwa jinsi ambavyo alivyoangalia. Na moja kati ya vitu ambavyo pia huwa vinaangaliwa kwenye mashindano kama haya ni kuangalia mchezaji gani atanifaa wakati gani, na ndio kitu ambacho pia nimemuelewa mwalimu Etienne, anakwambia Haji Mwinyi amemshawishi kwa maana kwamba ya kimo chake. Inawezekana pia watu wengi wakawa hawajui kwamba kwa nini mwalimu anasema Haji Mwinyi wakati sisi tumemwona hakuperform vizuri kwenye timu ya taifa ya Zanzibar, lakini yeye ameangalia hilo, na hii ndio kazi kubwa ambayo alikuwa amekwenda, kwa sababu kwenda hakuwa ameenda tu kuangalia timu inacheza. Na kizuri au kibaya zaidi ni kwamba watu wengi tunakwenda kucheza kule Zanzibar, tunaamini kabisa tunaenda kucheza Kampala, tunaamini kabisa kwamba tunatakiwa kuwa mabingwa. Yaani faida pekee ambayo tutarudi nayo ni kuwa mabingwa, na si hivi vitu vingine ambavyo watu wengine wanaviangalia kwamba nani atacheza wapi, labda timu ya kesho itakuwaje, timu ya mwaka ujao itakuwaje, na ndicho ambacho mwalimu Etienne amekwenda kukiona. Ukiangalia upande wa pili yuko Kibabage ambaye kimsingi muda wake ni mrefu sana kuendelea kucheza timu ya taifa kama atoka kwenye ubora huo. Gadiel Michael tayari amesha prove, Mohamed Hussein tayari amesha prove. Hawa wapo tu, lakini je, kama hawa watakosekana, nani mwingine anaweza kuingia kwenye timu? Ndio mwalimu anakwenda kumtaja Haji Mwinyi ambaye kimsingi ukiangalia hakuwa na performance nzuri, yani hakuwa na performance nzuri kwenye mashindano, lakini tunamfahamu.
Au hajacheza kwa kiwango ambacho sisi tunamfahamu.
Labda nikizungumza hivyo pia mtu ndio anaweza kunielewa, yani sio Haji Mwinyi yule ambaye sisi tunamfahamu, kiwango chake kidogo kimeshuka, na hilo hata mwalimu amezungumza, amesema kwamba mwalimu Hemed Morocco
Nadhani hata kama si kuwa na injury, Abdallah Kheri Sebo bila shaka naye angemshawishi mwalimu.
inawezekana,
Yeah, amecheza vizuri sana sana.
na amecheza na moja kati ya wachezaji ambao wamecheza vizuri katika kikosi cha Zanzibar Heroes, huwezi kumwacha Abdalla Heri Sebo. Amefanya vizuri sana, lakini kitu ambacho kimemwathiri ni majeraha ambayo amepata.
Ametoka injury anarudi anapata injury.
Na mimi binafsi nilishangaa sana kuona anaanza kwenye kikosi cha kwanza kwa sababu amekaa nje muda mrefu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuwa anatakiwa na bado walikuwa kwenye, na unaweza kuona pia ni mchezaji ambaye amekuwa na wakati mzuri zaidi.
Na bado akaperform kuliko ambao walikuwa kwenye
Lakini kwa hichi anachokisema mwalimu, nafikiri ndio jambo zuri zaidi ambalo nataka kulisikia. Na kikubwa ni kwamba nilitegemea hata kikosi ambacho kimekwenda kule, ningeona vijana wengi zaidi ili kutengeneza mazingira kwamba Yondani anaonekana muda wake unamalizika, nani atakuja kukaa pale? Sawa, yuko Bakari Nondo ameingia kwenye kikosi, nani mwingine atakuja baada ya Bakari Nondo na wengine? Unaweza kuona kabisa kwamba tulitegemea tuone kikosi kingine tofauti tofauti, lakini kwa sababu mwalimu pia bahati nzuri alikuwepo na tunakwenda chani hapa, pia inaweza kuwa pia imemsaidia yeye kuona kabisa kwamba nani na nani wanaweza kwenda kunisaidia katika michuano inayokuja.
Una la kujazia hapo Rashid Saif kwa kocha namna ambavyo ameonekana kumwaita Gereza upande wa kulia na kwa upande wa kushoto kamuona Haji Mwinyi Ngwali?
Yeah, unajua mwalimu hawezi kucomment sana kwa Gadiel. Gadiel anamfahamu, Mohamed Hussein anamfahamu. Kwa hiyo alikuwa anahitaji kuona sura mpya. Na ukiangalia kwenye upande wa alivyomcomment Haji Mwinyi, of course kamzungumzia hit. Ukiangalia beki tatu, Gadiel hana hit, urefu ule hana.
Urefu.
Ukienda kwa Mohamed Hussein the same. Kwa hiyo ni watu ambao wanakosa baadhi ya vitu, na kuna baadhi ya mechi unahitaji watu kama aina Haji Mwinyi Ngwali unapocheza nao. Kwa hiyo mwalimu amezungumza kwa upande wake. Even Mwaita Gereza ameimpress. Mara ya kwanza anaitwa kwenye kikosi, anapewa majukumu mazito dhidi ya timu ngumu, anaperform kwa jinsi ambavyo ameperform.
Hauna jinsi zaidi ya kumsifu kwa kile ambacho amekifanya.
Shukran sana Rashid Seif, lakini vile vile Michael Johnson Nguli, mzee wa nyama nyingi tulikuwa naye hapa kidogo akitupakulia pakulia minyama kidogo. Kesho kama ambavyo nilikueleza mapema, kesho tunakuahidi tu kitu kimoja kizuri sana, mbinu za timu zote mbili, wanachezaje, wanajipanga vipi ndani ya kiwanja. Vyote hivyo vitakuja kudadavuliwa hapa na Rashid Seif pamoja na Michael Johnson Nguli, lakini pia tuangalie na Watanzania na wenyewe wanasemaje. Hiyo itakuwa ni special kwa ajili ya kesho. Mimi ni ndugu yako Mtanzania mwenzako Mwanaafrika Mashariki, nikikupa ujoto wa CECAFA kutoka Kampala. Mpaka kesho, endelea kutazama Azam Sports 2.